Ariko iyo muntu
Assalamu alaikum.
Alaikum vipi? Wema, za huko unakotoka?
Huko mbaya tu bwana baba.
Ndio, nipe story.
Ah, anko bwana kujua tushazinguana tayari.
Hebu niambie kwa undani zaidi, una maana gani?
Ah, anko bwana arudi zake kazini, mimi nimetulia zangu ndani mimi naangalia movie. Anaanza kuniulizia stori zake za kupika. Sasa mimi nakupika wapi na wapi bwana?
Chini hapo, kaa chini, kaa, keti kwanza hapa. Ulize mzuri. Kupika kulikoje? Mpaka na kuamka na kufukuza na kuambia hivi.
Mimi bwana baba, mimi mambo na kupika bwana, wewe mimi siwezani kabisa.
Kumaanisha kupika peke yake.
Ah, bwana baba na mambo na kupika mimi bwana. Stori nyingine hizo bwana. Hapo kamfukuza mke wake juzi. Kamfukuza, kishamfukuza mke wake sasa tunaanza kusumbuana mambo ya kupika.
Naambiwa ndo mnakaa mnasema nani kama mama, lakini mkisema nani kama mama mkumbuke na baba pia. Kwa ndio utaenda kuniambia huko chini au utaenda kuniuliza huko huko chini. Mambo yote tutaenda kuyajulia huko huko. Amka twende huko chini.
Ah, mimi huko chini siendi bwana.
Amka twende mara moja.
Siendi.
Ama acha basi nimpigie simu. Acha nimpigie simu nione kwamba.
Wewe mpigie simu kama atakuja, asipokuja atajua yeye bwana. Yeye mpigieni simu bwana, kama atakuja aje yeye, asipokuja atajua mwenyewe.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi? Ah, alhamdulillah, mnaendeleaje? Poa poa.
Ndio bwana shemeji. Uko nyumbani?
Ya, niko nyumbani.
Ndio. Ah, basi nilikuwa na muhimu kuwa kukutana na wewe. Vipi, itawezekana saa ngapi? Sawa, nakusikia. Kwa hiyo utakuwa na time muda huo. Sawa, basi mimi nitakupitia bwana. Mimi nitakupitia mara moja bwana shemeji.
Eh, basi sawa hapo, mimi nakupitia bwana, mimi sitaki unipitie, nakupitia hapo. Haya haya.
Kuna kitu tuongee mara moja, maana unajua mkubwa akikutana na mkubwa wanajadili ukubwa. Ama sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi pia najitayarisha hapa, kuna kitu napitia, kuna mahali napitiliza mara moja halafu nitarudi sasa hivi, ikisha nitakupitia. Ndio. Sawa.
Eh, vipi mwashemeji, kijana amefika huko?
Kijana ametokea hapa, yashafika. Ashafika hata hivi ninavyokuambia. Na mimi pia nataka nitoke sasa hivi. Amekuja tu hapa kidogo, nasema kwa maeneo gani? Hapa chini nonino hapa msikitini hapa. Ah, bwana shemeji, nenda fanya mpango upitie huku. Fanya mpango upitie sasa hivi. Dakika chache. Fanya mpango. Ah, sawa sawa. Haya, asante. Haya bwana shemeji.
Eh, so kama hapa ni jeshini na usipofuata amri za hapa.
Sawa bwana mjomba. Huyu lakini ukinifukuza hapa mimi naenda zangu kumwambia mama.
Haya bwana, poa. Wewe nenda kamwambie huyo mama yako, nenda kamwambie sasa utakula hiyo siku 7 hapo.
Karibu bwana shemeji.
Ah, Waalaikum salaam, vipi yani?
Asalamu alaykum. Nashukuru Mungu.
Ah, kwema.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Karibu bwana. Hii hapa. Bwana.
Alhamdulillah.
Unajua ni siku hizi bwana. Kidogo tunakuwa na mtihani tena.
Ah,
Nipe habari bwana, ya habari huko tokea huko Mungu anasemaje?
alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kuchoka nayo.
Nikasema bwana, hebu nipigie bwana shemeji niangalie uko pande gani.
Bwana.
Ndio.
Sisi tuko bwana.
Pole na majukumu lakini.
Alhamdulillah, tunamshukuru tu Mungu.
Ndio. Ah, bwana shemeji, jana amekuja hapa. Jana amekuja na hasira akazima, akajua labda amekutana na Mchina huko, labda atakuwa amempagawisha. Mimi mwenyewe kama unavyonijua bwana shemeji. Mimi mambo yale ya Kijerumani yale ya hapa yale. Najua yale. Sasa nikamuuliza kumuuliza akasema bwana, nikasema acha nipigie mjomba.
Ah, bwana we.
Ndio.
Yule kijana bwana, anko wangu bwana yuko na shida sana.
Ndio.
Unaweza umwache pale nyumbani bwana, umwambie tu hata stori na kupika bwana. Anashinda na njaa, analala na njaa. Yaani, kama mimi siko ndo kabisa hakuna linaloendelea pale.
Ah, ese bwana shemeji pole. Unajua hata dini nasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Sasa unajua kijana amekuja hapa akiwa amevimba, akasema hata lazima muulize. Nikasema acha nipigie mashemeji tena, mwanzo akanijia. Wakati naongea naye nikasema bwana, wakati nakuuliza vizuri ukaniambia bwana uko karibu karibu tu hapa. Kwa hiyo nashukuru bwana kwa kutokea, kwa kuitika wito. Karibu tena.
Ah, bwana sisi tuko bwana. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kakuja huku kaja kukuambia kwamba hivi na hivi mjomba na mashida na nini. Unajua ile kambi bwana pale nimemfanya sasa hii imekuwa kama jeshini. Ndio maana watu wanasemaga kwa mjomba kama jeshini, kwa mjomba kama jeshini. Ndio pale sasa. Ile ni kwa mjomba kama jeshini. Mimi sasa hivi nimeamua sasa kama nakuja nimeshakula tayari, akikuja pale nalala tu. Hakuna mambo na kupika. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo analala njaa.
Sasa bwana, nimekumbuka kitu kimoja. Kijana wakati anaingia hapa mlangoni amekuja anaanza kuulizia mama mama mama, nikajua hao baba hatuna thamani kweli. Yaani mimi bwana shemeji ndo nikajua kwamba mtoto huyu mtoto kidogo tabia yake haikani. Sasa mimi nikajua bwana kabisa kwamba kwa baba hatuna thamani. Ya mara kwanza tu anaingia hapa. Anambia mama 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 mama. Nikamwambia kijana. Kijana ukimkumbuka mama yako kusema nani kama mama baba naye pia. Maana unaambiwa kabisa kwenye msafara wa mamba kenge yumo.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Kwenye msafara kenge yumo. Sasa bwana shemeji, kijana ni wako. Kama kijana ni wako akikosea, una haki ya kumfanya chochote, kumtandika na hata kumfanyia kitu kingine ambacho ni cha kumfundishia. Shemeji bwana, nashukuru bwana kwa kuitika wito wangu. Sasa kama mambo madogo madogo haya bwana, mtoto wako bwana, tandika bwana.
Kwa hiyo sasa mjomba, tunasema sasa asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Na mimi sasa najitolea kuwa ulimwengu sasa. Ibidi nimfunze, au sio? Unasemaje?
Bwana shemeji, mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa kuchukua jukumu kwa maana kwanza pale umri aliokuwa nao. Alafu mwangalia kijana mimi sasa hivi ni kama watu wale walioharibika haribika. Na anaenda kuharibika haribika. Angalia juu ya kichwa. Kijogo kokiko. Kisikia kokiko ndio hivyo. Shemeji, msiona kupanga shemeji. Lakini bwana unaambiwa baya halichekwi.
Halisi akakwambia wewe
Shemeji, unajua tunaongea sana lakini bwana mambo ya saluni haya. Unaona hata hakuna hata chakula ameacha hapa tu, mimi naona masufuria sufuria tu amekaa ovyo ovyo. Bwana sijui.
hapo, wala usipate shida. Mimi hata nimetoka sasa hivi nishapigilia huko, hakuna mbona. Jua sisi bwana, mimi nimemfukuza bwana yule mke wangu bwana.
Ehe.
Yule nilimfukuza kwa tabia hii ukipika chakula.
Moja.
Yaani akipika chakula ile ukinunua nyama nusu, kienda kikiiva ni robo.
Ndio.
Anaonja, anaonja, anaonja.
Mlafi, fisi. Fisi shemeji.
Si fisi, yani anaonja.
Na
Chakula ukifika kwenye sufuria unasikia nge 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 nge, yani mifupa.
mifupa. Mifupa baba.
Mifupa.
Shemeji, sipashe.
Ndio hivyo sasa.
Yale mambo ya sababu kama amesikia kusema baba Mbeya. Wanasema kuna baba Mbeya huko. Shemeji, hebu nipe kinagaubaga bwana. Bwana bwana hataki kuongea kwa sauti mpaka majirani wakasikia huko. Hebu nipange shemeji bwana.
Unajua kuna vitu vingine utakiwi hata uambiwe na mtu eti oh, fanya hiki, fanya hiki. Oh, kumpiga mke dhambi, kumpiga mke. Sasa mimi bwana ni sio siri nilimpiga. Oh, akaenda akashtaki sijui hivi michezo, akaenda akashtaki huko. Naambia aenda kwa sababu ujue ni mpumbavu, mpumbavu mtupu.
Wanawake na vikundi. Wanawake na vikundi. Ndio wale tunasikia bwana wanataka wanaweka vikundi vya kutaka kumpindua rais, ndio kama hiyo. Bwana shemeji, vitu ambavyo ni muhimu.
Mwanamke ukimla mwanamke vibaya, ukimpiga utaambiwa oh, unapigana unampiga mwanamke kwa sababu gani? Mwanamke akikupiga wewe unaambiwa wewe mjinga, kupigaje? Sasa bwana shemeji, wewe mimi nakuambia kitu kimoja. Mwanamke anapiga, sio ati hapigi. Anapiga. Ukipigwa unaambiwa bwana ni mjinga. Mwanamke hawezi kukupiga. Lakini ukimpiga pia watu wanakuambia ati oh, unampigaje mwanamke, mwanamke sio kupana. Shemeji, kama mtu cha udaku huko wache shemeji. Jirani yangu hapo bwana kuna binti mzuri. Utapata bwana shemeji.
Ah, bwana. Sasa hii sasa yule mtoto naye kawa na tabia hizo. Huyo mjomba wangu. Ah! Ikifika kuna siku hata namleteaga pale nyumbani.
Si ndio?
Wanachagua wao wazuri wazuri, wao wanatuoshea vyombo, wanatufulia. Kwa sababu mimi silifukuza.
Ah, bwana shemeji, kumbe tabia yenu. Wewe unaona mtoto kama kidogo hali zake. Simuelewi yani.
Ah, walai. Ndio hivyo sasa, ndio hiyo kazi. Hiyo ndio kazi sasa.
Shemeji. Shemeji bwana kijana bado huyo anajua kwenda chuo kikuu bwana sasa hivi bwana shemeji. Sasa bwana shemeji, tuombeane uzima. Tuombeane uzima kama alivyokuwa mazuri. Lakini bwana kijana huyu bwana kidogo aendelee na masomo bwana, achana na mambo hayo bwana shemeji.
Ah, masomo anapiga masomo tu. Ah. Masomo kila siku uko na tuition pale, nampeleka nasari na watoto pale, anaenda anapiga piga pale ile A B C D zile, hii ndio A A A A inamkia, ndio hiyo kazi sasa.
Oh. Oh, kwa kumbe ndo maana napenda kwa mjomba, ama kweli kwa mjomba. Hii, kumbe mna mambo yenu huko mnafanyana.
Lakini kule kama jeshini sasa siku hizi.
Ah, kumbe ndo maana kumbe hapa amekuja huko nilikuwa amekuja huko kuna mambo yenu mengine mnatekeleza huko bwana mjomba. Nishangaa mtoto akija siku hizi akija ndani kuchekelea hovyo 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 hovyo. Mimi nikashangaa nikasema hata lazima kuna jambo, lakini nikasema a sababu sijaona. Naambiwa jambo sio. Sasa bwana shemeji bwana. Ah, mtoto bwana angalie bwana mchunge.
Ah, yule namwangalia, yule ni kama yai. Namweka hapa namfanya hivi. Unajua yeye ukigusa tu ile kidogo
Chini.
tayari mtoto tumemkosa, ndo wale wameibwa sasa. Mtoto ameharibika, ameharibika, ndo watakuwa kama hao.
Usiongee sana. Usiongee sana kutokana na time bwana, muda umeisha. Itabidi tuagane bwana shemeji. Kuna mahali nataka niende kidogo. Nataka niende kidogo. Sasa bwana shemeji, kwa hiyo kama tulivyokuwa nakwambia, ndio.
Bwana wewe bwana, mimi nikuage bwana, kwa sababu sisi si mkaaji sana, unajua nimewacha tu unajua mtu kukorofishe korofishe kiasi.
Si ndio? Si ndio?
Bwana, mimi nikuache bwana.
Sija lakini ukasema ati ya hapa ni story kula kwenu. Hapana bwana, si kwetu hatuna tabia hiyo. Hapa nyumbani bwana, nyumbani bwana.
Nakubali bwana shemeji. Kwa hiyo bwana shemeji, siku njema bwana, siku njema.
Ndio. Nashukuru bwana. Karibu.
Haya bwana shemeji.
Asante sana shemeji.